A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, leo tena tumekutana katika mwendelezo wa vile vipindi vya kutoa elimu na kudarasisha na kufahamishana juu ya matibabu ya asili. Kwa nini tumefanya vipindi hivi ni mwendelezo? Sababu kubwa ya kufanya vipindi hivi kuwa ni mwendelezo ni kwamba jamii kubwa inasumbuliwa sana na mambo ya kichawi, inasumbuliwa sana na mambo ya hasadi, inasumbuliwa sana na mambo ya kisheitani bimaana majini na kadhalika. Vile vile jamii yetu imekuwa ikisumbuliwa sana na mambo ya zongo bimaana vijicho. Hivyo tukaonelea vizuri tuweze kutanabaishana na kufahamishana matibabu yaliyo sahihi ambayo ndani yake hakuna kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa matibabu haya na magonjwa hayo tuliyoelezea au matatizo hayo tuliyoelezea, ni kwamba ndio mwafaka. Yaani bi maana ukitumia dawa ya asili ambayo wewe ulikuwa una tatizo, labda una kichomi kinakuwa kinakubana, hicho kichomi sababu ni sihiri, basi ukatumia dawa ambayo ni mwafaka itakufaa na utapona kabisa. Na kwa matatizo mengine, kwa mfano mashetani, ni matatizo ambayo hospitalini hayana tiba, na unaweza kwenda hospitalini unaumwa tika tika, lakini ukifika hospitalini unafanyiwa vipimo, vipimo vinasema huyu haumwi chochote na wewe unaumwa lolote. Kwa kinachofuata sasa hapo kwa madaktari au manesi wale ambao wana muono wa mbali, wanakuambia embu ima wewe muuguzi au wewe mwenyewe mgonjwa kama unajiuza, nakwambia embu fuatilia na upande wa pili kwenye upande wa matibabu, kwa huku kwetu hatujaona tatizo lolote. Kwa hapo ndio utakuja kugundua kwamba kuna maradhi ambayo hospitalini ni best kabisa yanatibika, na kuna maradhi ambayo hospitalini ni vigumu sana kutibika. Kwa sababu yanakuwa vigumu kutibika ni mambo ya kiza, mambo ya Kiswahili, mambo ya uchawi. Na ndio maana hata wahusika wenyewe wachawi na wanga wanafanya mambo yao kwa kujificha, kwa sababu hawataki waonekane. Ndugu zanguni, leo somo tutakalolizungumzia linahusiana na mambo ya kichawi, linahusiana na mambo ya mashetani, lakini hasa tutakuwa tunazungumzia mti mmoja ambao ni maarufu sana. Mti huu unaitwa mti mkuu. Ni mti maarufu sana sana. Na mti huu nimewafundisha wengi, nimewaelezea wengi, nimewatanabahisha wengi, na mpaka hivyo naendelea kuwafundisha na kuwafahamisha wengi. Ni mti ambao ukiuangalia ndani yake Mwenyezi Mungu ameweka maajabu makubwa sana. Kwa mfano ukichukua gome lake, ukishachukua gome lake, ukiliangalia tu kwa ndani unahisi na unaona kabisa una mchanga mchanga, mpaka mwenyewe unajiuliza huu mchanga umeingiaje? Hayo ndio maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni mti ambao unapambana sana na uchawi pamoja na wachawi na wanga na mashetani. Mti mmoja mzuri sana kwa hayo mambo. Mtu anaweza kujiuliza, mti wenyewe ndio upi? Niliahidi muda si mrefu inshallah nitafanya safari kwenda mkoa wa Kigoma kuwaonyesha mti halisi kabisa. Huu ndio mti mkuu, kwa sababu mti huu unapatikana sehemu mbili Tanzania nzima. Unapatikana mkoa wa Kigoma, pia unapatikana Pemba. Sehemu hizo mbili ndio unapatikana tu, haupatikani zaidi hapo. Kwa hapa nimekuja na gome ambalo kwa wengine wanaweza kuliona na kulitambua. Gome la kwanza ndio hili hapa. Hili linaonekana vizuri kabisa, lakini gome la pili ndio linaonekana kwa uzuri zaidi ya uzuri. Hili hapa. Hili ndio gome la mti mkuu. Yaani bi maana huu mti kwa leo nitakupeni faida mbili tatu kwa wale waliotatizika na matatizo mbalimbali waweze kujitibia huko waliko. Kwa wewe ambao una vitu vinakutembea mwilini, vitu vinakusumbua sana, vinatembea tembea, unachukua gome hili, unachukua pamoja na ile tunda la mwegea, wengine wanaita mlemela. Ukishavichukua unavitia kwenye chungu, kile chungu unafunika afu unatia jikoni. Ndani yake usitie maji, yani unakuwa ile wanaita kudry, yani unatumia kuvikabonisha. Kwa unachochea moto, moto unaiva, kile chungu kinapata moto, kinakuwa chekundu mpaka hivi vinaungua. Vikishaungua vinakuwa kama vile mkaa. Baada ya hapo utavitoa, vikishapoa utasaga, utapata unga.
Ukishapata unga utaweka ima chumvi ya mawe uliyoponda ponda kidogo, utaweka kama vijiko viwili. Yaani utalashia lashia, lengo na makusudio ili wakati unatumia iwe na kaladha kazuri. Ndugu yangu wewe ambao una kichomi sugu ambao kimeshindikana, ukitumia kwa njia hiyo ni best, yani ni papo papo hapo hiyo biashara mmemalizana. Na kwa wewe ambao una vitu vinatembea, kitu kinatembea tumboni, kitu kinatembea mgongoni, basi tumia njia hiyo, inaondosha mara moja. Na kwa wale ambao wanahisi kuwashawasha ambako sio kwa kawaida, ukishatengeneza kwa mfumo huo, unachukua na mafuta unachanganyia, ima mafuta ya nazi au mafuta ya mawese au mafuta ya zaituni au mafuta ya khardal au mafuta ya nyonyo. Utaangalia wepesi wako wa upatikanaji wa hayo mafuta. Ukishachanganya utajipakaa ile sehemu ambayo inakusibu. Pia ule mchanganyiko wa huu mti mkuu, ukichukua ule mchanganyiko ambao umeukabonisha alafu ukautia kwenye maji moto, yani yale maji ambayo unataka kuoga, ukachukua na kaa la moto ukatia manuizie Mwenyezi Mungu, ninatia ili kaa la moto litakapozimika na mimi niweze na mimi haya mambo yanayonisumbua, mauchawi, mashetani, mahasadi yaweze kuzimika. Haya mambo ya nuksi, mikosi ambayo yananisumbua yaweze kuzimika, kama vile hii kaa la moto linavyozimika katika haya maji. Unamaliza kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaenda kukoga. Hapo unakuwa umezima kila kitu kilichokuwa kinakusibu. Jambo lingine, kwa wale pia ambao wana uchawi mwilini, tumboni unasumbua, huu mti ukiusaga tu ukawa unga ni mkali sana kwa kuutumia. Na ndio maana watu tunaelekeza waupoze kidogo kwa ima kwa kutumia kuukabonisha. Kwa mfano unaweza kuchukua ule ule ukabonisha ukautia kwenye maji vuguvugu. Ukishautia kwenye maji vuguvugu na chumvi ya mawe ile ambayo umeshaisaga ukakoroga kidogo, unakunywa, inaenda kuondosha hayo matatizo. Na kwa wewe ambao unasumbuliwa na kuota mandoto, unalishwa asubuhi, unaamka una madenda denda, tumbo linaunguruma linakuuma kwa sababu ya yale manyama uliolishwa usiku na wanga pamoja na wachawi, chukua huu mti, saga kidogo. Ukishasaga kidogo, tia katika maji halafu kunywa. Yani utachota kwa kutumia pinchi, yani kwa vidole viwili hivi ndio inaitwa pinchi. Ukishachota hivi utatia kwenye maji kama nusu glasi, alafu koroga kidogo, kunywa. Ukisha kunywa ule uchawi wote uliolishwa, vile vinyamanyama vyote vile ulivyolishwa, kwanza vitabatilika na pia utavitapika, yani utaviondosha kabisa. Kama ni vile vya kutoka kwa njia ya kutapika, utavitoa kwa njia ya kutapika, na kwa vile ambavyo vitatoka kwa njia ya kuharisha, utavitoa kwa njia ya kuharisha. Huu mti ni mjarabu sana, una faida nyingi sana. Huu mti kwa watu ambao wana kesi za kuibiwa ibiwa, mtu anakaa anaibiwa mazao, mtu anakaa nyumbani kwake wanamuibia mifugo, wanakuibia kitu mbalimbali, kitu chochote. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, huu mti unarudisha kitu chochote ulichoibiwa. Maajabu ya Mwenyezi Mungu ameweka katika huu mti. Ni mti ambao unastaajabisha mno mno mno. Wewe ambao umeibiwa kitu chochote, tumia mti huu. Hicho kitu ulichoibiwa, huyu aliyekiiba anakirudisha yeye mwenyewe. Ndio uzuri wa mti huu. Pia kwa nyie ambao mnaotatizika na matatizo ya mashetani, namna nzuri ya kuyaua mashetani, unachukua mti huu hapa, saga unga wake. Ukisha saga unga wake, kuna samaki anaitwa nyika. Huyu anapatikana ziwa Tanganyika, na sababu ya ile ziwa kuitwa Tanganyika, kuna samaki huyu anaitwa nyika, alafu na kuna samaki mwingine anaitwa Tanga, ambaye yeye ukimgusa huwa anavimba. Kwa muunganiko wa samaki wawili ndio ikaitwa ziwa Tanganyika. Sasa ukimchukua yule samaki nyika, ukachukua na huu mti wetu, mti mkuu, ukachukua pia na baruti. Baruti maarufu, ukienda katika duka za dawa za asili utapata. Ukasaga vikawa ni poda. Kisha saga ikishakuwa ni poda, changanya na asali. Ukishachanganya na asali, unaweza kuweka na ngaka kidogo, ujazo wa kijiko cha chai. Koroga, alafu mpe mtu yote anayesumbuliwa na mashetani. Hapo unatumia kufuta. Si unajua kufuta? Yaani ile kudelete, unatumia kuua kabisa mashetani yale ambayo yanakusumbua yanakaa panda panda. Ukitumia kwa njia hiyo unaondoa kabisa. Kwa yeyote anayesumbulika au anayesumbuliwa na mashetani atumie njia hiyo, inaondoa. Na kwa wale ambao wanasumbuliwa na wanga pia na wachawi, njia nyingine nyepesi ya kuwadhibiti, Unasaga huu mti. Ukishausaga huu mti, chukua na ngaka kidogo, changanya, alafu ichanganye na asali, paka tu kwenye milango, paka kwenye milango. Hakuna mwanga, hakuna mchawi, hakuna mtu yote mwenye roho mbaya au mwenye kukusudia jambo baya kuja kufanyaje, kuja kukuangia. Na pia njia nyingine tena ambayo inafanya kazi vizuri sana ya huu mti, kwa nyie ambao mnawafahamu, mnamfahamu kabisa fulani ni mchawi. Hasa ili kumshikisha adabu, panatakiwa uwe unamuulia ule uchawi wake. Kwa hiyo yeye akienda kununua, akishanunua akifikisha nyumbani, we kazi yako naua ule uchawi. Unafanyaje? Unachukua huu mti wetu, unausaga. Ukishasaga unapata unga. Ukishapata unga, chukua na kijiko kidogo cha ngaka pamoja na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe unaweza kuchukua kiganja kimoja. Ukishachukua kiganja kimoja, alafu na mchanganyiko wa mti mkuu pamoja na ngaka, unakuwa unachoma kwa manuizi. Mwenyezi Mungu, naua uchawi wa fulani bun fulani. Kuanzia sasa hivi ninavyoichoma hii dawa na uchawi wake ufe. Kwa hiyo unachukua dawa unaweka, unachukua na chumvi ya mawe unaweka kwenye moto. Hizo hizo unaweza kulifanya asubuhi au kulifanya mchana au kulifanya jioni au kulifanya usiku. Muda wote ambao unawasa una nafasi lifanye. Uzuri zaidi umjue huyo mchawi jina lake. Ukishamjua tu huyo mchawi jina lake, ukifanya hivyo umeua kila kitu anachomiliki cha uchawi. Ataenda kununua vitu vingine. Vile vile kwa kutumia huu mti mkuu unakuwa ni mzuri sana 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 kwa wale ambao mnasumbuliwa na wanga, wanakuja kuwanga katika majumba yenu. Na kuelekezeni tena njia nyingine ya kufanya. Chukua huu mti mkuu, usage upate unga. Ukishapata unga, pia chukua na kuna samaki anaitwa ngisi baharini, huwa na magamba. Sasa unachukua yale magamba yake na yenyewe pia unasaga. Unachukua na ngaka pia unachanganya. Ukishavichanganya, kama ni sehemu ya nyumba yako unachimba kona, au kama ni kiwanja au kama ni shamba unachimba. Ukichimba hii kona ya kwanza, mfano kiwanja ndio hiki hapa, hiki ndio kiwanja. Sasa ukichimba hii kona ya kwanza utaweka ile dawa, na muda wa kuweka ni asubuhi, mchana au jioni, usiweke usiku. Unaweka. Ukishaweka kiasi, mfano nani, ujazo wa kifuniko cha maji au kifuniko cha soda, unamimina ile dawa, alafu unachukua ule mchanga uliofukua hapa, unakuja nao mpaka hapa. Ukichimba unaweka ile dawa afu ndio unafukia kwa huu mchanga uliotoa hapa. Kwa hiyo utakuja tena, ukifika hapa utachimba, utaondoka na huu mchanga uliochukua hapa. Hapo utachimba, utaweka ile dawa afu utafukia kwa mchanga uliotoa hapa. Hapa huu mchanga uliochimba tena utauchukua. Ukishauchukua hapa ukifika utachimba. Ukishachimba alafu utaweka ile dawa. Ukishaweka ile dawa, huu mchanga wa hapa ndio utakuja kufukia hapa. Huu mchanga wa hapa utauchukua, utakuja tena kufukia hapo ulipoanzia. Subhanallah. Hapo awe mchawi, awe mwanga, awe kiumbe yeyote ambaye amekusudia ubaya kuja kwako, ni mawili. Akija ima ataparalaizi au atapatwa na kifafa au atakuwa zobazoba, yani bi maana yule ambaye anakaa hivi udenda anakaa anatiririka, umeona? Au kama siku zake ndio zimefika, safari ya akhira inakuwa inamhusu. Hii ni mujarabu mno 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 kwa wale ambao wanasumbuliwa sana na wanga na wachawi. Ndugu zanguni, yako mengi sana ya kuelezea huu mti. Tutakuwa tunaendelea kuelezea huu mti siku baada ya siku. Kwa leo napenda niishie hapa kwa sababu tuko katika maandalizi ya vipindi vingine. Hivyo kwa wale wenye kunitafuta napatikana kwa namba zifuatazo. Namba ya Tigo unaanza na alama ya kujumlisha 255 52, bimaana alama nani, namba ya Tigo 0715 52 49 46. Kwa wale mlioko nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255 715 52 49 46. Na kwa upande wa namba ya Airtel ni 0787 52 49 46. Na kwa mlioko nje ya nchi mnaanza na alama ya kujumlisha 255 787 52 49 46. Na kwa upande wa namba ya Voda Ni 0767 52 49 46. Kwa nyie mlioko nje ya nchi mnaanza na alama ya kujumlisha 255 767 52 49 46. Napenda nikuageni ili lengo na makusudio nisikuchosheni, tuweze kukutana katika vipindi vijavyo. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.